Ni wasaa mwingine wa kipindi cha Chekeche, na hivi karibuni viongozi wa nchi wanachama wa Umoja wa Afrika walikutana huko Ethiopia katika jiji la Addis Ababa, na moja ya mambo ambayo wameyazungumza ni pamoja na mgogoro wa DRC ambao unaendelea wakati huu, majeshi ya serikali pamoja na M23 ambao ni waasi wakiendelea kukabiliana. Na moja ya maazimio ambayo yametoka katika mkutano wa Umoja wa Afrika ni pamoja na kusitishwa kwa mapigano huko mashariki mwa Kongo ili kutoa nafasi basi ya kuweza kupata suluhu na kupatikana kwa amani hasa hasa katika maeneo ya mashariki mwa DRC. Na basi baada ya kutolewa maazimio ya kusitishwa kwa mapigano, hali kwa sasa ikoje? Basi hiyo ndio mada ambayo inatuweka katika kipindi cha Chekeche kwa siku hii ya leo. Na hapa studio nitakuwa naye Abdulkarim Atiki, yeye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa, lakini pia kule Goma kuna mwandishi wa habari Chube Ngorombi, naye tutakuwa naye katika mjadala wa leo katika kipindi hiki cha Chekeche. Mimi naitwa Victor Robert Wile, karibu katika Chekeche. Abdulkarim Atiki, hali ilivyo kule DRC na kile ambacho kimezungumzwa na viongozi wa Afrika kwa kutaka ama kuazimia kusitishwa kwa mapigano, tunaona hali hiyo inaakisi kile ambacho viongozi hao wamekubaliana kwa sasa kule DRC.
Kwanza kauli iliyotolewa na viongozi wa Umoja wa Afrika pale Addis Ababa ni kufuatia kauli zilizotolewa pia katika mkutano uliofanyika Dar es Salaam wa Jumuiya ya Nchi za Afrika Mashariki pamoja na Jumuiya ya SADC kwa pamoja. Kilio kimekuwa kusimamisha mapigano bila masharti yoyote, lakini kumekuwa na uzorotaji wa kutekeleza hali hiyo ya kusimamisha mapigano. Mapigano yanaendelea na maafa yanaonekana, wakimbizi wanazidi kuongezeka na maisha ya watu yakipotea. Juhudi zimekuwa zikifanyika za kutaka kupata suluhu ya mgogoro huo kwa muda mrefu. Rais wa Angola, mazungumzo yale ya mwisho yalivunjika. Mazungumzo ya Nairobi pia yalivunjika. Jitihada zote hizi zinaonekana kwamba zinapiga ukuta kiasi ya kwamba mpaka jana nadhani Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa nalo pia limetoa wito huo na kusisitiza kabisa kwamba serikali ya Kigali na serikali ya Kinshasa zikae kitako na ziangalie namna gani wanaweza kumaliza tatizo hili. Tatizo bado ni kitendawili.
Basi nitarejea kwako tena Abdulkarim Atiki. Na wakati huu basi tuelekee kule Goma kwa mwandishi wa habari Chube Ngorombi. Kilichoadhimiwa kule Addis Ababa, kuna tofauti yoyote ambayo mnaiona huko Goma, Chube Ngorombi?
Ndiyo, hapa tukifuatana moja kwa moja ni kwamba basi hali inaendelea kuonekana kama ni ile ile tu, kwa sababu mikutano hii inavyoendelea, sijui Addis Ababa na rais akienda huku na kule, hao waasi wa M23 wao wanaendelea tu kudhibiti maeneo mbalimbali, licha kuwa juhudi zinaendelea. Alafu sasa nao wakiwa wanaendelea kusema wao wanataka tu mazungumzo na Kinshasa, jambo ambalo Kinshasa imeshakataa hapo tangu hapo awali. Hivi hakuna mabadiliko yoyote yanaonekana kama tu isipokuwa kundi la M23 kuendelea kudhibiti vijiji kama jana hivi majuzi wamedhibiti maeneo ya Lubero vijiji zaidi ya 10 hivi na kuendelea kujielekeza maeneo ya Butembo kwa takriban kilomita 70 hivi watakuwa tayari wameshaingia mjini Butembo. Na leo ikiwa ni Jumamosi, basi wao Jumamosi ni kama wanaheshimu weekend na kama sijui wana dini yao ni dini gani, lakini leo na hivi jana jioni kupigana kwao ni kama wanasitisha tu, wanaendelea na mapigano. Hivi hakuna mabadiliko kabisa, kama tu isipokuwa kuzidisha.
Haya, nitarejea kwako Chube Ngorombi wakati huu hapa studio nikiwa naye Abdulkarim Atiki. Abdulkarim Atiki, tatizo liko wapi?
Pamoja na maazimio ya Umoja wa Afrika, lakini pia Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja na SADC, lakini bado tunaona hali ni tete. Kiburi cha M23 kinatoka wapi na nguvu yake iko wapi?
M23 wamekuwa na mazungumzo, sio kama hawakufanya mazungumzo. Mazungumzo yamefanyika kabla hata hawajawa M23, kumekuwa na mazungumzo na pia tatizo pia utekelezaji wa yale makubaliano. Kwa mfano makubaliano ya Nairobi yaliozaa kutoka kundi la upinzani na kuwa kundi la M23 yalikuwa ni makubaliano ambayo hayakutekelezwa na serikali ya Kinshasa. Lakini ukiondosha hilo, sasa hivi imezidi kuharibika, manake sasa imekuwa muungano wa Mto Kongo. Ina maana sasa vikundi vingi vinavyoipinga serikali ya Kinshasa vimeungana vikiongozwa na Corneille Nangaa. Na huyu Nangaa yeye si Mtusi tena. Kwa hiyo hata sasa hivi lile shinikizo la kusema kwamba ni wa Kongo wenye asili ya Kinyarwanda au wa Kongo wenye asili ya Kitusi linazidi kufifia, kwa sababu wanaopigana sasa hivi wameshakuwa ni wengi zaidi, na Wakongomani wa makabila mengine wamejiunga wakiongozwa na Corneille Nangaa na ambaye alikuwa mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Sasa unaweza ukaona kwamba tatizo lilikuwa dogo, lakini sasa linazidi kupanuka kuwa pana zaidi. Na kitu kibaya zaidi, serikali ya Kinshasa haitaki kukaa kuzungumza. Wanataka kuzungumza mfano na Rwanda. Rwanda yeye ameshakanusha kusema kwamba hahusiki, na pamoja na mataifa mengi, Umoja wa Mataifa, Marekani, Uingereza na mataifa mengi wanamshutumu Rwanda, lakini Rwanda anasema mimi sina askari hata mmoja huko kutoka kwenye jeshi la Rwanda, mimi nalinda mipaka yangu. Na hawa waasi wanasema wao hawataki kuzungumza na mtu mwingine yoyote, wanataka kuzungumza na utawala wa Kinshasa, na utawala wa Kinshasa umesema hautaki. Kwa hiyo hapo ni moto tu utaendelea kuwaka, ni moto utaendelea kuwaka. Na kama walivyosema wataalamu kwamba vita hii sasa itapanuka. Tumesikia Afrika Kusini wanaongeza wanajeshi, waliuliwa wanajeshi wao wa 14 takriban, sasa wanapeleka wengine wengi zaidi. Kwa hiyo unaweza kukuta itakuwa sasa ni vita nyingine, wanasema vita ndogo ya dunia ya Afrika.
Tuweke nukta hapo kidogo, tuelekee kule Goma. Chube Ngorombi, kama unanipata vizuri, pengine tatizo hasa liko wapi? Tatizo ni nini na raia wanatamani kuona nini sasa hivi kinafanyika?
Ndiyo, tatizo kubwa ni kwamba mara wanapozungumza ni kwamba sasa wanazidisha makali ya moto kwa kuweza kudhibiti vijiji, lakini kwa sasa pia raia kile wanachokitaka ni amani. Wao wanasema basi ikiwa mapigano hii yameshindikana kuleta amani, kile wanakisubiria ni kwamba ni kuwe uelewano kati ya M23 pamoja na jeshi na serikali ya Kinshasa. Lakini kikubwa kile kinapelekea sasa tena wawe na wasiwasi ni kwamba mara Kinshasa inapoendelea kukataa kuzungumza ama kupeana mawazo pamoja na M23, nguvu wanaendelea kuzidiwa na nguvu, yani wanapungukiwa na nguvu. Alafu M23 ndio wanaendelea sasa kudhibiti vijiji kama tu jambo moja hivi la kawaida. Sasa raia wanajiswali, wanasema itakuwaje wakati Kinshasa yenyewe haiwezi haionyeshi nguvu yao kwamba ndiyo yenye madaraka, afu na wasi wanaendelea kudhibiti vijiji, nao wanaendelea kusema ya kwamba kama tu ni hivyo tu mpaka watafika Kinshasa, itagonga mwezi wa 12 Desemba wakiwa tayari wameshaingia Kinshasa. Na kweli mwendo wanaozidi kuendelea nao na vile wanavyozidi nguvu ya serikali ya Kongo, ya majeshi ya Kongo, inaonekana ya kwamba walijiandaa vya kutosha kabisa kupigana na hivi kwamba wanaweza kufanya yale watataka wafanye. Hivi raia wamekuwa tu na masito kabisa na serikali ya Kinshasa kusema iweze kupata suluhisho likiwa tu si lingine La mazungumzo ama kuelewana na hao watu wa M23 vile wanavyoendelea kuonekana ya kwamba wana nguvu na walijitahidi vya kutosha kupambana.
Na pengine ukiangalia hali halisi ilivyo sasa, kwa kuangalia labda huduma za kijamii zikoje na maisha yakoje kwa sasa katika kipindi hiki?
Katika kipindi hiki, ndugu yangu, bila kukuficha ni kwamba matatizo tu yapo, kwa sababu watu ndio wameshaanza kufanya kazi zao. Tukikumbuka hapo awali ni kwamba barabara kweli zilifungwa na sasa zimefunguliwa. Barabara kwenye ziwa Kivu ilifungwa na sasa pia imefunguliwa. Barabara kwenye uwanja wa ndege bado haijafunguliwa, na bidhaa kweli vinaingia, lakini kama vinaingia kweli, kupata pesa, namna ya kuweza kukidhi mahitaji ni kugumu, sababu sasa pesa hazizunguki hata na kwenye benki, mabenki bado hayajafungua, na ikiwa hayajafungua, hivi majuzi nilijaribu hata kuvuka kwa wenzetu hapa kando kando na mimi hapa hapo Rwanda, ikawa kugumu kusema nivuke kuingia nchini Rwanda, basi ilinibidi wanicheki. Baada ya kunicheki, tukiwa waraia wengine wale walitamani kwenda kuchukua pesa zao kwa benki, tuliachwa hivi tangu saa 2 hadi saa 11 hivi ndo sasa tukaachwa huru. Ilikuwa ni balaa. Hivi maisha bado nayo ni magumu kweli, vita ni kama huku hapa Goma tunalindwa kweli, lakini maisha bado yanaendelea kuwa magumu kwa sababu hayajakamilika, pesa hazijazunguka, makazi hayajaanza kuendeka kama kawaida. Lakini hivi ingebidi mambo yote yaendeke vizuri na tuhakikishe ya kwamba hakuna shughuli ile inatatizika. Lakini kweli watu hawafi tena hapa Goma kama vile ilivyokuwa hapo awali, lakini maisha yanaendelea kudidimia na kudhoofika kadri siku zinavyozidi kusonga mbele.
Asante Chube, na hapa studio nirejee tena kwako Abdulkarim Atiki. Tukiangalia hali halisi ilivyo, tunauona mwanga kwamba hali ya utulivu itakuja kurejea katika maeneo ya mashariki mwa DRC, wakati huu tukiona waasi wakiendelea kusonga mbele, wakati jitihada mbalimbali zikiendelea kufanyika za kuhakikisha kwamba kunakuwa na utulivu, kunakuwa na amani.
Kwa kweli, kwa ukihistoria ya nchi ya Kongo ilivyo, na kusema kwamba kunaweza kukupatikana utulivu, na tumesikia waasi wakisema kwamba wao nia yao ni kumuondosha, wameshaweka hadharani nia yao ni kumuondosha Rais Tshisekedi madarakani, na kama alivyosema Chubi kwamba wamejipanga, na inaonekana jeshi la Kongo ni dhaifu, na hasa ukizingatia kwamba baadhi ya askari wa jeshi la Kongo wameasi wengi, na katika wale walioasi wamejiunga tena na waasi, na wengine wamekimbia. Mpaka juzi imetokea tamko kwamba warudi watasamehewa, kwa sababu sheria ya martial ya kijeshi walokimbia ni treason, ni waini wapigwe risasi. Kwa hiyo wamesema rudini mta, lakini wanaona labda huku wanalipwa vizuri, na maeneo ambayo wameyakamata au waliokuwa wameyakamata tangu mwanzo hawa M23 ni maeneo yenye mali. Kwa hiyo pesa wao si tatizo, wanaonekana wana uwezo mkubwa wa kifedha. Kwa hiyo hata ku recruit, kukusanya askari zaidi ili kuendelea kwenda kupigana, inaonekana wanapata askari, wanapata vijana wengi wanawaunga mkono na zile training za haraka haraka. Nimeona baadhi ya klipu wakifanyiwa, wakichukuliwa na kupewa mafunzo ya haraka haraka na hawa M23. Kwa hiyo kwa kusema kwamba kutapatikana nusura ya haraka ikiwa wanaopigana wawili hawaongei, mimi sioni hiyo nusura inapatikana vipi.
Na tuangalie sasa nguvu ya Umoja wa Afrika na jumuiya nyingine za kikanda. Ni wapi ambapo tunaona pengine hawajafanya vizuri kuisaidia Kongo kurejea katika hali yake ya kawaida?
Wamefanya wapi vizuri? Sudani wana matatizo makubwa sana, umeyaona. Sudani mpaka sasa hivi ni kama vile haina serikali. Tunaona Afrika ya Kati, tunaona mpaka leo anti Seleka, anti Balaka na Seleka shida. Tunaona katika matukio mengi Umoja wa Afrika umeshindwa hata kuitetea Libya isiangamie. Sasa mimi wakati mwingine Huwa nakaa na watizama viongozi wetu wa Umoja wa Afrika, naona ni kama vile migogoro mingi ya Afrika inakuwa na mikono kutoka nje, na hiyo mikono kutoka nje wakati mwingine kama Umoja wa Mataifa, Ufaransa wanalani, Ubelgiji wanalani, Marekani wanalani, lakini wao ndio wateja wakubwa wa bidhaa za apples na nini na nini, na wanafanya biashara ya hayo madini. Kwa hiyo wanalani kwenye meza, lakini kama Waswahili wanasema, uliniambia nisimle panya, kumbe panya unamla mwenyewe. Kwa hiyo wao wanasema, lakini biashara inafanyika kubwa. Biashara, ukitizama biashara ya chini kwa chini ya bidhaa zinazotoka Kongo Mashariki ni mabilioni, na wanaofanya hizo biashara ni Belgium, Uholanzi, Amerika, wapi. Sasa hii amani inapatikana vipi? Mbona hakuna juhudi za dhati za kusimamisha mapigano? Wanaambiwa acheni M23, acheni, acheni, lakini unaona M23 kila siku wanasema wanaongeza mikoa miwili washakamata, wanaingia na mkoa wa tatu. Sasa hili ni jambo ambalo kusema kweli ni fedheha kwa bara la Afrika.
Haya basi, tupate mapumziko kidogo, tutarejea hapa ili kuendelea na sehemu ya pili ya kipindi cha Chekeche. Tafadhali usiondoke. Ni sehemu ya pili ya kipindi cha Chekeche, na wakati huu basi tuelekee tena kule Goma kwa Chube Ngorombi kuzungumza naye kuhusiana na hali halisi ilivyo, na pengine sasa Chube Ngorombi, nyinyi wananchi wa huko DRC na hasa katika maeneo ya mashariki mwa nchi hiyo, pengine mnaona sasa suluhu itakuwa ni nini kwa hali hii iliyofikiwa mpaka sasa?
Kweli suluhu inaweza kuwa njia hii ama nyingine, ama kwa vita, sijui kwa mazungumzo, lakini kwa sasa namna vita vilivyokita mizizi ni miaka mitatu hivi, raia wakiondoka vijiji, wengine wakifariki, maelfu wamefariki hivi. Kwa vile raia wanaona wengi wameikata tumaini ya kwamba vita haitapata suluhisho. Kile wanaamini kwa sasa kama kinaweza kuleta suluhisho ni kuelewana tu, M23 pamoja na serikali ya Kinshasa. Mbali na kuelewana, mbali na ikiwa tu hawataelewana, basi damu ya watu itaendelea kumwangika, kwa sababu ni miaka mingi kabisa wamepigana serikali. Kumbuka huo uasi wa hapo awali M23 walishindwa kuingia kuendelea na mapigano yao. Baadaye serikali ikaonekana kwamba imekuwa mshindi na taarifa zikasambaa kwa M23 ya kwamba kwa kweli mmeonekana kwamba mmetuzidi nguvu, lakini bado hamuja tuzidi nguvu. Na hivi sasa, kwa sasa vile hali inaenda tena, vita vinalipuka. Basi moto, hata kama wengine husema kwamba dawa ya moto ni moto, lakini pia kunaweza kuwa kujifunza zaidi ya hii moto kwa kuweza kumwaga hata maji kwenye moto ili yaweze ikazimwa. Na hivi raia wanaamini ya kwamba uelewano tu ndio unaweza kumaliza hiki kitu, sababu katika uelewano tu haiwezi kufanya siku mbili na mambo na hayaja kwenda kwa mazuri. So Kinshasa inasema inafoka, M23 nao wanasema nao wanahamakia Kinshasa wanafoka, lakini inabaki msumari unabaki hapo hapo tu pasipo kupata suluhisho. Hivi mbali na maelewano, basi raia wamekata tamaa ya kwamba huu mzozo hautaweza kumalizika kabisa huku mashariki mwa Kongo, na utafika hata Kinshasa ukiwa na madhara mengi, kwa sababu hapa hata tukizungumza ni kwamba kila yote anayezungumza Kiswahili Kinshasa sasa wanasema yeye ni mtu wa Rwanda, yeye ameingia Kongo, na kuna wale wanateketezwa kwa moto kufuatia hali hii. Hivi madhara yatakuwa mengi. Sisi Wakongomani tunaonekana ya kwamba kwa sasa ndio tunatatizika na hali hii, lakini pasipokuwa na maelewano ama uelewano kati ya Kinshasa na hao waasi, moto utaweza kufika hata huko Kenya. Tunazungumza Robert Wile, utaweza kuingia hata huko, lakini tunaamini wanaume wakikaa meza moja wakizungumza watapata tu suluhisho.
Na pengine sasa kwa kuliangalia hilo linaloendelea huko mashariki mwa DRC, Jeshi la DRC linafanya vilivyo kuhakikisha kwamba amani inarejea, ama pengine kuna upungufu tunauona kwa upande wa jeshi la serikali?
Basi cha kuzungumzia kinachoonekana wazi na kila yeyote vile anatazama ni kwamba kwa sasa serikali ya Kongo imeonekana kupungukiwa zaidi, sababu kutoka kiwanja kukamata miji mikubwa mikubwa mashariki kote kuvamia, inaonekana ya kwamba kweli jeshi la Kongo linazidiwa nguvu. Na kwa kuzidiwa nguvu ni kwamba lenyewe linasema linaheshimu mikataba ya kusitisha vita, na mara linaposema linaheshimu mikataba ya kusitisha vita, sasa M23 wanaendelea kukamata vijiji. Kuna hata vijiji vile vinachukuliwa pasipo FARDC kuweza kupiga kurusha risasi yoyote ile. Hivi shida basi ni kubwa, shida ni kubwa kwa serikali yetu, kwa sababu yenyewe ikisema inapigana kweli inapigana, lakini likipigana wakati mwingine nguvu inakuja kudidimia, na wakati inadidimia wanashika vijiji, na wakati wanasema sasa cessez-le-feu, msitishe vita, serikali inasitisha vita, hao wa M23 wanadhibiti vijiji na wanakaa huko na wanafanya administration yao hapo, uongozi wao unadhidi ya kuendelea mbele. Hivi serikali na jeshi inapungukiwa kabisa.
Asante Chube. Abdulkarim Atiki, bila shaka umemsikia Chube Ngorombi akielezea hali ilivyo kwa mji kama Goma, mji kama Bukavu kuangukia mikononi mwa waasi inaashiria nini?
Inaashiria kama alivyosema Chubi, nchi haina udhibiti, jeshi limesambaratika, jeshi la Kongo limesambaratika na wanakwenda, na kama alivyosema Chubi watafika Kinshasa. Na sasa imekuwa ndio unaona viongozi wa Kongo muda wote walikuwa hawakuweza kujenga umoja. Mobutu ameingia amewagawa sana muda wote. Hawakuwa na mradi wa kujenga umoja wa kitaifa kama Mwalimu Nyerere alivyokuwa nao huku Tanzania. Kwa hiyo nchi haina umoja. Sasa umeona Chubi anasema hata wanaozungumza Kiswahili kule Kinshasa wanaonekana wametokea mashariki, wanaonekana hao ni wale wale. Kwa hiyo wanapigwa pia. Kwa hiyo ishakuwa sasa mzozo sio mdogo. Mzozo umekuwa, mwanzo ulikuwa kama vile mtego umetegewa panya, lakini panya bahati mbaya akanasa nyoka, nyoka akamgonga baba mwenye nyumba, ikabidi jogoo achinjwe, wageni wanaingia, ikabidi mbuzi achinjwe, ng'ombe nayo wafe. Kwa hiyo japokuwa panya aliwaomba hata mbuzi akamsaidia kutoa ule mtego, mbuzi akasema mimi mtego unanihusu nini? Kwa hiyo ni kama sasa inakuwa huo ni mtego wa panya ambao sasa unaingiza Wakongo na hata wale ambao sio Wakongo. Hata wale ambao walikuwa wanaambiwa Watusi, sasa sio tena swala la Watusi. Hata unaona sasa hivi wanaona bora tu amani ije, kama hao Watusi wenye asili ya Kongo ndio wanapigania maslahi, wanachanganyika. Chubi anasema tayari wanaweka administration yao, tayari washaweka meya, kuna meya tayari nani, kuna governor Bukavu, kuna governor, na hiyo ni mikoa mikubwa, na ni mikoa mikubwa yenye rasilimali kubwa. Na sasa hivi watafika Kisangani kule upande wa Bunia tayari wapo jeshi la Uganda, japokuwa wanasema wanashirikiana na wanajeshi wa Kongo kuwatafuta hao nani ADF, lakini sasa unaweza kuona kwamba nchi sasa inasambaratika.
Sasa tunatokaje hapo Atiki, ili kuhakikisha kwamba amani inapatikana mashariki mwa Kongo, kwa sababu kila mmoja anatamani kuliona hilo likifanyika, lakini haya yanayotokea haya, tunatokaje hapo?
Sasa kuna hofu, hata Tshisekedi naye ana hofu kwamba kuna wasiwasi kwamba jeshi wanataka kumpindua pale Kinshasa. Sasa cha kufanya sasa hivi, kwanza kabisa cha kufanya ni kuzidisha askari wa kulinda amani. Walikuwa hawatoshi. Askari wa kulinda amani wakizidishwa wataweza kudhibiti movement za M23, lakini vile vile kubanwa zaidi watawala wa Kinshasa. Tunasema Tshisekedi hayuko peke yake. Watawala wa Kinshasa wabanwe, watawala wa Kigali wabanwe, pamoja na wapiganaji wa M23 wabanwe, wakae mezani wazungumze ili itafutwe suluhisho la kudumu la mgogoro wa Kongo.
Chube Ngorombi, kwa maneno mafupi kabisa kama sekunde 15 hivi, hebu tuambie tunatokaje hapa ili kuhakikisha kwamba amani inapatikana huko mashariki mwa Kongo?
Ndiyo Victor Wile, kile cha kufanya sasa hivi, cha kufanya tu sasa hivi inabidi tu kuelewana, inabidi Mazungumzo Kinshasa na hao wale wanavutana M23 inabidi wazungumze, wakae meza moja, na wakizungumza kweli yao iwe kweli na hapana yao iwe hapana. Yaani wakikana kitu wakane, kama wakikataa wakatae waziwazi. Lakini mbali na ile tutakia kuja kusha na mzozo hautaishia Kongo, utakwenda hata kwenye nchi za ukanda wa maziwa makuu, na hata kwa nini usije ukavuke mipaka na kuingia katika nchi mataifa mengine, kwa sababu ukiona walikuweko nchini Kongo watu wazungu kusaidia jeshi la Kongo, lakini baadaye waliondoshwa wakaenda moja kwa moja. Basi hii inaonyesha ya kwamba hata wawe watu wazungu wakiwa ndani ya mgogoro huu, wote wakae meza moja, la sivyo sote tutakuja kuangamia.
Asante sana Chube Ngorombi ukiwa hapo Goma kwa kushiriki nasi katika kipindi cha Chekeche ambapo tulikuwa tukiangazia hali ya mambo na hasa hasa kuangalia maazimio ya Umoja wa Afrika yakitaka kusitishwa kwa vita kule mashariki mwa DRC. Lakini pia hapa studio nimekuwa naye Abdulkarim Atiki na kushukuru sana kwa mchango wako katika kipindi hiki cha Chekeche hii leo.
Asante sana Robert Wile.
Na mimi naitwa Victor Robert Wile na ndio tamati ya kipindi cha Chekeche. Asante.